Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Inna alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Ya ayuha nnasu ittaqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa. Wattaqu llaha alladhi tasaaluna bihi wal arham inna Allaha kana alaykum raqiba. Ya ayuha alladhina amanu ittaqu llaha haqqa tuqatih wala tamutunna illa wa antum muslimun. Ya ayuha alladhina amanu ittaqu llaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti' llaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Amma ba'du, fa inna asdaqal hadithi kitabullah wa khayral hadi hadi Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wa sharral umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'ah wa kullu dalalatin fin nar. Ndugu zangu Waislamu watukufu, tumetanguliza kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kuziegemeza kwake sifa zote zenye ukamilifu. Twamtakia rehma na amani, twamuombea swala na salamu mtume wake Allah wa mwisho, mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Budi hatuna ila ni kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa neema nyingi anazotuneemesha, kiwemo neema ya sisi kukutana tena na mwezi mtukufu huu wa Ramadhan. Hii ni moja katika neema zake Allah subhanahu wa ta'ala, tena neema kubwa ambazo ni wajibu sisi kuzitolea shukrani. Wengi miongoni mwetu sisi Waislamu walitarajia kuipata Ramadhani na kuidiriki kama tulivyoipata sisi na kuidiriki, ila Mwenyezi Mungu hakuwajalia na kuwakadiria hilo. Na sisi nasi si kwa juhudi zetu wala kwamba twastahiki sana kuidiriki fursa hii, ila ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametupendelea akatuneemesha. Kwa ni wajibu wetu kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ama katika darsa yetu insha Allahu Ta'ala ambayo tutakuwa tukiendelea nayo kila siku ya Jumamosi ndani ya mwezi huu mtukufu wa Ramadhan, inafungamana na adabu as-salafi salih wa akhlaqihim. Adabu as-salafi salih wa akhlaquhum, yani adabu za wale wakale wetu wema ana vile vile tabia zao. Ndugu zangu Waislamu, jambo hili la adab na akhlaq ni jambo muhimu sana katika maisha ya Muislamu. Tunapotaja as-salafu salih rahimahumullahu ta'ala, katika manhaji ya salafu salih kuna aqida na kuna ibadat na kuna akhlaq na adab. Haya ni mambo ambayo twatakiwa sisi kuyapa kipaumbele, kuyatilia umuhimu. Kwanza aqida, kisha ibada na kisha akhlaq na adab. Kila jambo tulipatie haki yake, tusiwe ni wenye kupigania kujipamba tu na aqida iliyo sahihi, aqida ya salafu na salih, alafu tukaubeza upande mwingine wa ibada.
Tukawa akida yetu ni mzuri, ni akida ya salafu salih, lakini ibada zetu na amali zetu zikawa ziko tofauti na vile walivyokwenda kufanya ibada zao na amali zao salafu salih, au ikawa tabia zetu na adabu zetu ziko tofauti na vile walivyokuwa wakiadabika na kuakhlaqika asalafu salih. Kwa upande huu au pande zote hizi, kila upande ni muhimu, na ili tuwe sisi ni wafuasi wa salafu salih, lazima kila upande katika pande hizi tuupatie haki yake. Ibn Qayyim al-Jawziya rahimahullahu ta'ala asema, wa adabu almar'i unwanu saadatihi wa falahihi, kwamba na adabu za mtu ndiyo nembo ya ufanisi wake na kufaulu kwake, ndiyo alama na kielelezo cha kuonesha kwamba yeye ni mja aliyeupata ufanisi, aliyenali saada mbele ya Mwenyezi Mungu na vile vile kufaulu. Wa adabu almar'i unwanu saadatihi wa falahihi, kwamba adabu za mtu ndiyo nembo ya kufaulu kwake na kufanikiwa kwake mtu. Akasema wa qillatu adabihi, na uchache wa adabu zake mtu, unwanu shaqawatihi, ni nembo ya uovu wake na ubaya wake, wa bawarihi, na kuangamia kwake. Hapa anashiria kwamba mtu anaweza kuwa ana akida mzuri, lakini akhlaki yake ikawa sio mzuri. Na haya ni mambo ambayo Mtume aliashiria na kuyataja kama katika hadithi katika mlango wa nikah aliposema, idha atakum man tardawna dinahu wa khuluquhu, atakapowajieni mtu mukamridhia dini yake, mukamridhia na tabia zake. Kwa hivyo hapa akataja mambo mawili, akataja dini na akataja khuluq. Na hii ni wazi kwamba mtu anaweza kuwa ni Muislamu lakini tabia zake zikawa ni mbaya, ambapo haitakiwi hivyo. Yatakiwa mtu akiwa ni Muislamu na tabia zake ziwe za Kiislamu, ziwe tabia nzuri. Atakiwa mtu akiwa na aqida ya salafu salih, aqida iliyo sahihi, na akhlaqi zake ziwe akhlaqi za salafu salih, akhlaqi ambazo ni njema, zisiwe ni tabia mbaya, zisiwe ni adabu mbovu, asiwe hana nidhamu, bali anatakiwa ni mtu ambaye awe na nidhamu na adabu mzuri na tabia njema. Kwa akasema waqillatu adabihi, na uchache wa adabu zake mtu, unwanu shaqawatihi, ndiyo nembo, ndiyo kibandiko cha uovu wake, wa bawarihi, na kuangamia kwake. Akasema rahimahullah, famastujliba khairu dunya wal akhirah, haijavutwa na kuletwa kheri ya dunia na akhira, haijapatwa kheri ya dunia na akhira, bimithli aladab, kwa jambo lingine lolote mfano wa adabu. Walastujliba hirmanuha, na wala hakujapatwa kunyimwa kwake, yani kunyimwa kwa kheri ya dunia na ya akhira hakujapatwa bimithli qillati aladab, kwa mfano wa uchache wa adabu, kwa kitu ambacho ni mfano wa uchache wa adabu. Kwa hii ni kuonesha kwamba adabu njema na tabia nzuri ni jambo ambalo laweza kumletea mtu kheri ya dunia na akhira kwa urahisi na kwa ukaribu kuliko jambo lingine lolote. Na vile vile kinyume chake, kunyimwa kwa kheri ya dunia na akhira na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala inaweza sababishwa na adabu mbovu, inaweza sababishwa na utovu au uchache wa adabu na tabia mbaya zaidi kuliko inavyosababishwa na jambo lingine lolote lile. Haya ni maneno yamezungumzwa na Ibn Qayyim al-Jawziyya rahimahullahu ta'ala. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam jambo hili la adabu mzuri na tabia njema amelitilia umuhimu na kulipa kipaumbele katika hadithi nyingi sana, kama vile ambavyo katika vitabu vya sunna utapata wanazuoni wema Wana mlango wameutaja kwamba ni kitabu al-adab, kwamba hiki ni kitabu cha adab. Kisha ndani yake wanataja mengi sana katika tabia njema ambazo salafu saleh walikuwa wamejipamba nazo, na vile vile tabia ambazo ni mbaya ambazo salafu na saleh walikuwa wamejiepusha nazo. Na wanataja haya wanazuoni wema rahmatullahi taala alaihim, ili sisi tuweze kujipamba na tabia walizojipamba nazo na kujipambua na kila tabia ambayo walijipambua nayo. Imamu Nawawi ametaja katika kitabu chake Riyadhu Salihin, akataja kitabu la adab, na katika kitabu kile akataja hadithi nyingi tu zilizotaja jambo la tabia njema. Miongoni mwa hadithi hizo ni hadithi aliyopokea Abu Dharr Al-Ghifari radhiyallahu ta'ala anhu, hadithi aliyopokea Imamu Tirmidhi. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipotoa wasia kwa bwana huyu mkubwa radhiyallahu ta'ala anhu, alipomwambia ittaqillaha haithuma kunta wa atbi'i sayyi'ata alhasanata tamhuha wa khaliqin nasa bikhuluqin hasan. Alipomwambia kwamba ittaqillaha haithuma kunta, kwamba mche Mwenyezi Mungu na kumwogopa popote unapokuwa, pawe hadharani, pawe sirini, pawe gizani, mwangazani, popote utakapokuwa, basi umche Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumwogopa. Akamwambia wa atbi'i sayyi'ata alhasanata, kisha ufuatilizie jambo baya jambo jema. Yani endapo itatokea ukafanya jambo ambalo si zuri, ukafanya jambo ambalo halimpendezi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi ukajikumbuka wewe, ukajipata wewe kwamba umefanya jambo baya, basi haraka upesi patiliza kufanya jambo zuri. Mtume akasema sallallahu alaihi wasallam, tamhuha, kwamba ili zuri utakapopatiliza kulifanya baada ya kujikumbuka kwamba umefanya baya, ili zuri litafanya kazi ya kulifuta na kuliondoa lile baya. Akamuhusia wasia watatu, akamwambia wa khaliqin nasa bikhuluqin hasanin, na utangamane na watu kwa tabia iliyo mzuri. Utangamane na watu kwa tabia iliyo mzuri. Na hapa ndipo ambapo tumeona kwamba kuna umuhimu wa kitabu hiki ambacho tumekifungua, kitabu hiki ambacho tutaokota na kudondoa baadhi ya yale yaliyo ndani yake, ambacho kitabu hiki mwenye kukiandika amekiita Adabu Salafi fi Taamuli Maa Nnas, yani adabu ya salafi salih katika kutangamana kwao na watu, vipi walivyokuwa wakitangamana na watu. Naam, wa khaliqin nasa bi khuluqin hasan, akausia Mtume sallam ya kwamba na utangamane na watu kwa tabia iliyo mzuri. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi alizozitaja Imamu Nawawi kwenye kitabu al-Adab kwenye Riyadhu Salihin ametaja hadithi aliyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, albirru husnul khuluqi, kwamba wema ni tabia mzuri, wema ni tabia mzuri. Naam, kwa hivyo ili mtu awe mwema lazima awe na tabia mzuri, na kwamba hawezi kuwa mwema aliye na tabia mbaya. Albirru husnul khuluqi, wema ni tabia mzuri. Fahasara albirra kulla, Mtume sallam akakusanya na kufunganya wema wote ndani ya tabia mzuri, ndani ya tabia njema. Lidhalika al-Imam Ibn Qayyim al-Jawziyya ametaja vile vile katika Madarij as-Salikin, naam, akasema kwamba ad-dinu kulluhu khuluqun, kwamba dini yote ni tabia, dini yote ni tabia. Akasema faman faqaka fil khuluqi, na yeyote ambaye atakupita wewe katika tabia, akawa tabia zake ni nzuri zaidi kuliko zako, akawa yuko juu katika tabia njema kuliko wewe, faqad faqaka fi din, huyo atakuwa amekutangulia, amekushinda, amekupita katika dini. Naam, sema ad-dinu kulluhu khuluqun, dini yote ni tabia. Faman faqaka fi din, Yeyote ambaye atakupita, atakushinda katika fil khuluqi, faman faqaka fil khuluqi, atakayekupita katika tabia akawa zake njema ni nyingi kuliko wewe, ziko juu kukushinda, faqad faqaka fi din, huyu amekushinda katika dini, huyu amekupita katika dini, yani imani yake iko juu. Haiwezekani ikawa wewe imani yako iko juu lakini tabia zako ni mbaya, na haiwezekani mwingine uwe umempita wewe tabia zako au imani yako iwe iko juu lakini tabia zako ziko chini. Katika tabia njema wewe uko chini. Na miongoni mwa hadithi alizozitaja al-Imamu Nawawi katika kitabu chake Riyadhus Salihin kwenye kitabu al-Adab ni hadithi ya Mtume sallam ya kwamba mtu Muislamu anaweza akafika kwa tabia zake mzuri daraja tasaim alqaim, yani ngazi na daraja ya mtu mwenye kudumu kusali visimamo vya usiku, ikawa ni tabia yake, ikawa ni desturi yake yeye kusimama usiku maisha yake yote, na vile vile kudumisha saum, si Ramadhani si nje ya Ramadhani, anadumu na saum. Sasa yule mwenye tabia mzuri ambaye yeye hakudumu na haya, lakini tabia zake mashallah ni mzuri, anaweza akafikia daraja ya huyo, yani fil janna, yani peponi. Kwa tabia zake mzuri anaweza akafika ngazi na daraja ya asaim alqaim, daraja na ngazi ya mtu ambaye alikidumu na ibada ya saum na kudumu na ibada ya visimamo vya swala. Hii yote ni kuonesha kwamba vipi Mtume sallam alivyotilia umuhimu katika upande wa akhlaq na katika upande wa adabu. No, yote ni kuonesha kwamba Mtume sallam vipi alivyotilia umuhimu upande huu wa akhlaq na upande wa adabu. Ndugu zangu Waislamu watukufu, twatakiwa sisi kujipamba na adabu za salafu saleh. Naam, hata nakuna salafiyin, ili sisi tuwe ni salaf au ni masalaf kama watu wanavyosema kwamba ni masalaf, wanatiana maa kama sisi ni masalaf, lazima tuwe ni wenye kujipamba na tabia za wale watu, baada ya kujifunza na baada ya kuzifungamanisha nyoyo zetu na aqida ya salafu saleh, tusitosheke na pale, bali lazima tujipambe na tabia zao, kama vile ambavyo ni lazima tuweze kuiga na kufuata ibada zao, vipi walivyokuwa wakifanya ibadati na vipi walivyokuwa wakitangamana na watu katika biashara, katika mazungumzo, katika familia na kila jambo. Tuangalie vipi walivyokuwa wakifanya. Naam, maana tukiwa tofauti na wao, hili litakuwa ni tatizo ndugu zangu, litakuwa ni tatizo hili ndugu zangu, la kwamba mtu awe ni salafi katika aqida, lakini katika tabia ana tabia mbaya, anakuwa si mwaminifu, anakuwa ni mrongo, anakuwa na hasira nyingi za hapa na pale, yani hana upole, yani anakuwa hasamehi, anakuwa bakhili, hana ukarimu, anakuwa wallahi, ni tabia ambazo hazikuwa ni za salafu saleh na tabia zingine nyingi. Kwa hivyo katika haya na mengine mengi ndiyo ambayo tutakuwa tukiyadondoa. Tuangalie salafu saleh walikuwa vipi katika jambo fulani, walikuwa vipi katika jambo fulani, walikuwa vipi katika hali fulani, ili kusudi tuwe na urahisi na wepesi wa sisi kujipamba na tabia zao hawa salafu na saleh rahimahumullahu taala. Asema mwenye kitabu hiki, wa inna man sabara adaba salaf, yule ambaye atatazama, manake mpaka tutazame adabu za hawa salaf zilikuwa vipi, tutazame, tujifunze, tuangalie siyari zao. Naam, tuangalie sira ya fulani ilikuwa vipi, tuangalie na sira ya fulani alikuwa vipi, maisha yake aliishi vipi mpaka kuondoka kwake katika ulimwengu. Ndipo tutakapojifunza tabia za hawa watu na adabu zao. Naam, tutakapojifunza na kuweza kujipamba na adabu zao na akhlaqi zao. Na mwenye kutazama akhlaqi na adabu za hawa watu, qala rahimallahu salaf, wallahi atawarehemu, atasema Mwenyezi Mungu awarehemu hawa salafu saleh. Kwa nini? Laqad kanu humur rijal, kwa hakika walikuwa ni vidume, walikuwa ni vidume kweli. Arrijal alladhina suila anhum Abu Hafsin an-Naisaburi, Wale vidume ambao aliulizwa kuhusu wao Abu Hafsin An-Naisaburi, qila lahu man rijal, alipoulizwa ni kina nani arrijal, vidume ni kina nani? Qala alqaimuna maa Allah biwafai luhud, ni wale ambao wanasimama pamoja na Mwenyezi Mungu kwa kuzitekeleza uhud, kutekeleza ahadi walizoziweka, walizowekeana na Mwenyezi Mungu, wanazowekeana na viumbe wa Mwenyezi Mungu, wakawa ni wenye kuzitekeleza. Naam, kama vile Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyosema, rijalun sadaqu ma ahadu Allah alayhi, kwamba hao ndio vidume waliotekeleza yale waliomwahidi Mwenyezi Mungu juu yake. Kwa alipoulizwa arrijalu ni kina nani, vidume ni kina nani, yeye akasema ni wale ambao suila anhum Abu Hafs An-Naisaburi. Naam, wale ambao aliulizwa kuhusu wao Abu Hafs An-Naisaburi. Alipoulizwa mani rijal, vidume ni kina nani, akasema alladhina qamu au alqaimuna ma'a Allahi, ni wale waliosimama pamoja na Mwenyezi Mungu bi wafa'il uhudi, kwa kutekeleza ahadi zilizopo kati yao na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ulaika rijal, hao ndio vidume, hao ndio vidume hao. Naam, Ibn Abbas radhiyallahu ta'ala anhu, naam, katika Hilyatul Awliya ya Abu Nuaim, naam, anataja Ibn Abbas kwamba alisema maneno haya kwamba dhahaba an-nas wa baqiya an-nasnas, kwamba watu waliondoka, watu walienda, wamebakia an-nasnas. Au annas ni watu waliondoka, kumbakia nasnas. Akaulizwa waman nasnas, hawa nasnas ni kina nani? Akasema alladhina yatashabbahuna binnas walaisu annas, ni wale ambao wanajifananisha na watu lakini sio watu. Naam, sio watu. Yani ukiwaona utasema ni watu, lakini ukiishi nao, tabia zao, matangamano yao, utaona sio watu, yani sio wale, tofauti kabisa na wale. Maneno kama haya aliyasema Ibrahim ibn Adham, akasema dhahaba an-nas wa baqiya an-nas, akasema wama arahum binnas, na mimi sioni kama ni watu. Naam, akasema wa innama ghumisu fi ma'i nnas, bali ni kama ni watu ambao walichukuliwa wakazamishwa kwenye maji ya watu, kama vile ambavyo hutengenezwa vitu vikazamishwa kwenye maji ya dhahabu, vikionekana vikaonekana vya dhahabu, lakini si vya dhahabu, ni plastic au pengine ni udongo, lakini umechovyewa au umezamishwa kwenye maji ya dhahabu, naam, yakaonekana ni dhahabu. Sasa isije ikawa na Waislamu nasi tukawa namna kama hiyo, tukawa picha ya juu tukionekana ni watu, tukaonekana kwamba ni Waislamu wazuri wema, naam, mwenye kutuona akadhania kwamba hawa ndio wale wale wenyewe, na kumbe ndani sio, tukawa ndani sio. Hapana, haitakiwi hivyo, lakini tutatakiwa tuwe ndani na nje. Ndani kama nje ikionekana ni dhahabu, na ndani iwe ndio dhahabu zaidi. Naam, ikiwa nje yameremeta dhahabu, ikikwaruzwa kwa ndani iwe inameremeta zaidi, iwe ndio dhahabu yenyewe hasa. Lakini sio nje dhahabu, ikikwaruzwa ndani ni kweusi, kumbe ni udongo. Naam. Kwa hivyo tunatakiwa tuwe Waislamu kweli. Naam, ikiwa ni watu wa sunna tuwe ndani, tuwe watu wa sunna kweli, watu wa sunna salafiyina, tuwe salafiyina kweli. Naam, lakini isiwe ni nje alafu ndani, ambao ndani twakusudia upande wa tabia na upande wa adabu, ikawa hatuna adabu zile salafu saleh, wala hatuna tabia zao. Hapa tutakuwa twajidanganya sisi, tutakuwa twajidanganya sisi. Kwa ndugu zangu Waislamu, na hatuwezi kuyajua hayo wala kujipamba na hayo ila baada ya kusoma na kuchungulia chungulia kwenye vitabu vipi walivyokuwa hawa asalafu saleh hawa. Naam, walidhalika wale wema miongoni mwa wema waliotangulia, hawa wema waliotangulia miongoni mwao, naam, walikuwa mtu anakusudia kwenda kwa mwanachuoni fulani, si kwamba anataka akajifunze ilmu ya mwanachuoni yule. Huenda yeye mwenyewe ni alim, lakini kuna kitu anakifata kwa alim mwingine, anafata kitu kwa alim mwingine. Nini? Anakwenda kusoma ule mwenendo wake na utaratibu wake na adabu zake, tabia zake, anakwenda kusoma tabia zake.
Hata baadhi yao walinukuliwa wakisema kwamba sisi tunakwenda fulani, si kwamba twenda kujifunza ilmu yake, lakini twenda kujifunza akhlaqi zake na adabu zake. Kwa hivyo alilmu na akhlaq na adab. Ibn al-Jawzi rahimahullahu ta'ala asema waqad kana jama'atun min as-salaf, kulikuwa na kundi katika wakale wema waliotangulia, yaksiduna al-abda salih, waliokuwa wakimwendea mja mwema, wakimjua kama fulani ni mtu ambaye mashallah anajitahidi katika kuwa karibu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, anajitahidi katika kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wakimjua mja mwema, basi walikuwa wakimfata wakimwendea. Asema linadhari ila samtihi wa hadihi, kwenda kutazama nini? Kutazama muongozo wake, na kutazama nini? Kutazama adabu zake na akhlaqi zake. Asema la liktibasi ilmihi, sio kwenda kuchuma ilmu yake. Walikuwa hawakusudii kwenda kuchuma ilmu yake, lakini walikuwa wanakusudia kwenda kutazama. Wanatazama nini? Wanatazama muongozo wake, wanatazama akhlaqi zake na adabu zake. Naam, inatazama ile CV yake, wanaitazama hiyo, wanatazama na behavior yake, ana behave vipi? Naam, katika kula kwake, katika kuzungumza kwake na watu, katika ibada zake yeye na Mola wake, wanamwangalia vile. Naam, asema Ibn al-Qayyim rahimahullahu ta'ala, kwa nini walikuwa wakifanya vile? Hawafati ilmu, lakini wanafata haya. Asema lianna dhalika anna thamarata ilmihi, kwa sababu matunda ya ile elimu yake, hadiyuhu wa samtuhu, ni ule muongozo wake, uongofu wake na tabia zake. Ile elimu yake matunda yake ni zile tabia zake, ni zile adabu zake. Kwa hivyo wao walikuwa wakifuata yale matunda ambayo yako tayari. Wanafuata yale matunda ambayo yashaiva, yako tayari. Naam, wale wanaojifunza ilmu wanajifunza ilmu, wao wanafuata yale matunda ya ilmu. Naam, wanafuata yale matunda ya ilmu. Asema fafahamu hadha. Ibn al-Jawzi aliposema maneno haya akatugeukia sisi akatuambia fafahamu hadha, yaelewe maneno haya, yafahamu maneno haya niliyokueleza, ya kwamba kulikuwa na watu katika salafu salih wanamwendea mja mwema, naam, kwenda kufanyaje? Linadhari ila samtihi wa hadihi, kwenda kutazama tu, kutazama muongozo wake, uongofu wake, na kutazama adabu zake na tabia zake. Naam, wala si vinginevyo kwamba wanakwenda kujifunza ilmu. Nini? Lianna thamarata ilmihi alamal, kwa sababu matunda ya elimu yake ni yale matendo, matunda ya elimu yake ni yale matendo, ni zile tabia, ni zile adabu anazoadabika nazo. Naam, akasema fafahamu hadha, yafahamu maneno haya, wamzuj, kisha uchanganye talaba alfiqhi wal hadith, kutafuta kwako fiqhi na kutafuta kwako hadithi za Mtume sallam, changanya hayo bimutalaati siyari salafi. Naam, changanya hayo ya kutafuta fiqhi na hadithi, yachanganye hayo au lichanganye hilo na kutwalii na kuchungulia na kudurusi na kusoma siyara salafi, yani sera za salafu saleh. Usisome fiqhi peke yake, ukasoma hadithi peke yake, ukahifadhi hadithi nyingi, lakini hujui wale watu waliishi vipi. Hapa utatatiza, pamoja na kwamba umehifadhi tu hadithi nyingi za Mtume sallam, lakini utatatiza. Lakini sharti uangalie kwamba wale watu, hizi hadithi unazozihifadhi wewe, unazojifunza wewe, wale watu waliishi nazo vipi, ili uige, ili upate urahisi wa hata hizo hadithi zenyewe kuzifanyia kazi. Manake jambo linakuwa na wepesi utakapokuwa na mwenzio ambaye ashalifanya, kwa sababu hakuna jambo jepesi kama lile ambalo lishawahi kufanywa. Jambo linakuwa gumu ikiwa hujajua kwamba kunaye aliyelifanya. Hapa jambo huwa linakuwa gumu, unaweza ukasema haliwezekani, lakini kwa kule kuona kwamba kuna fulani kafanya, kuna fulani pia kafanya, fulani alikuwa ni mtu kama mimi, hata mimi naweza nikafanya, likawa rahisi. Na ndio maana Kuna mahala padogo tuingie katika upande wa saumu. Mwenyezi Mungu alipotufaradhishia saumu sisi alituambia kwamba alitufaradhishia kama vile walivyofaradhishiwa waliotangulia, ili tusije tukaona ni uzito. Kuna wenzetu washapitana hapo hapo, ushaona. Kwa hiyo hapa kuna urahisi hapa kwa kuhimili saumu sisi, kwa kuwa Mwenyezi Mungu ashatueleza kwamba kuna wenzetu nao pia washafaradhishiwa saumu kama vile tulivyofaradhishiwa sisi. Kwa hivyo si geni sisi, si geni hili kwetu, na wala sisi si wageni katika saumu. Naam, kwa kuna hikima hapa Mwenyezi Mungu kututajia jambo hili. Hakusema tu kutiba alaikum siyam. Naam, hakutoshekana hapo tu, lakini akatuambia kama kutiba ala alladhina min qablikum, kama ilivyofaradhishwa hiyo funga saumu juu ya waliokuwa kabla yenu nyinyi. Kwa hivyo na hii kusoma siyaru as-salafi saleh, kusoma sira za salafu saleh, kuona hawa watu waliishi vipi na hadithi hizi, waliishi vipi na Qur'ani ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Naam, itakuwa ni wepesi na sisi kuweza kuiga na kuishi kama walivyoishi wao na kuifanyia kazi aya fulani na kuifuata hadithi fulani, kutakuwa kuna wepesi kwa sababu tumepata nibrasan, tumepata mfano numudhajan, naam, katika jambo lile itakuwa na wepesi. Kwa ni muhimu sana kudurusi hizi siyar za hawa salafu na salih rahimahumullahu ta'ala. Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadithi ambayo ni mashuhuri aliposema bu'ithtu liutammima makarima al-akhlaqi, kwamba hakika nimetimilizwa mimi kuja kuyakamilisha yale mema ya tabia, kuja kukamilisha tabia zilizo njema. Kwa tabia zilizo njema zilikuwa zipo, lakini Mtume alitumwa kuja kukamilisha ziwe zimekamilika sasa. Naam, tabia njema zilikuwa zipo, zilikuwa zimegawika kwa watu wengi tu, yule ana tabia zile, yule ana zile. Naam, ndugu zake mitume akawa ile kila mmoja anayo sehemu. Naam, lakini yeye alitumwa kuja kukamilisha, yani zote zote zikusanywe kwake, awe anazo, atuachie sisi umma wake tuzifanyie kazi. Bu'ithtu liutammima makarima al-akhlaqi. Na kama ilivyopokewa vile vile kwa Mtume sallam asema kwamba adabani ya rabbi fa ahsana taadibi, kwamba aliniadabisha Mola wangu, yani kanifunza adabu Mola wangu, fa ahsana taadibi, na akafanya uzuri kuniadabisha kwangu, akafanya uzuri kuniadabisha kwangu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa adabu zile zile ambazo kaadabishwa na Mola wake ndizo adabu ambazo anatutaka sisi, ametufunza sisi umma wake tuweze kuadabika na adabu kama zile. Almuhimu ndugu zangu, huu ulikuwa ni kama mukaddima, ulikuwa ni mukaddima, ni introduction, lakini kitu ambacho insha Allahu Taala tutakuwa tukikiangalia katika Jumamosi zilizobakia takriban mbili za Ramadhani hii insha Allahu Taala, tutaangalia kadiri ya uwezo, naam, adabu salafi fi taamuli maa nnas, yani adabu za salafu saleh katika kutangamana nao, katika kutangamana na watu, katika kutangamana kwao na watu, vipi walivyokuwa wakitangamana na watu, kuzungumza na watu, biashara, kuwauzia watu kama wao ni wauzaji, na kununua kwa watu kama wao ni wanunuzi. Na tangamano ni hali yoyote ambayo hutokea kati ya mtu na mtu mwingine, inaingia katika hii tangamano. Wakad raaina, na tumeona Mtume salam akituhusia, naam, kupitia yule sahaba akituambia wa khaliqin nasa bi khuluqin hasani, na tangamana na watu kwa tabia zilizo njema. Insha Allah taala, bihadha alqadr, kwa kiwango hiki inshallah tutasimamia hapa kwa leo, kwa kuwa ni mukaddima inshallah. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala twamuomba kwa kuyasikiliza haya, Mwenyezi Mungu atujalie, naam, ni wale wenye kuwaiga na kuwafuata salafu saleh katika kila jambo lao, ili tuweze kuwa ni wenye kufaulu kama walivyofaulu wao, ili tuweze kupata ufanisi aliotaja Ibn Qayyim na tuweze kufaulu alikokutaja Ibn Qayyim kwamba tabia njema na adabu nzuri ndiyo unwani ya kufanikiwa mtu na kuweza kufaulu mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Aqulu qawli hadha astaghfirullah li wa lakum innahu huwal ghafurur rahim. Subhanakallahumma bihamdik ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik.